Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kubali kukimbia jioni ya leo, hiyo siku itawapita, watakuwa salama, watakuwa salama kwa sababu Yesu ameshaingia ndani yao, amebadilisha maisha yao, amebadilisha ujana wao, amebadilisha ndoa zao, amebadilisha ujana wao, amebadilisha historia ya maisha yao. Kugeuza upya, kufanya upya. Hata sisi Bwana alitubadilisha, hatukuwa hivi tu, hatukuinuka hivi tu, lakini tulipokubali kuokoka, tulipokubali kumtii Yesu na tukasaliti kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulibadilishwa, tuligeuza upya, tukawa tofauti. Haleluya! Habari hizi za siku za mwisho, na hizi ni habari njema sana, lakini pia ni habari zenye huzuni sana. Ni habari njema, lakini habari zenye huzuni sana. Ni habari zenye huzuni kwa watu. Ni siku mbaya sana kwa wachawi. Jamani, Mungu atusaidie sana. Ni siku mbaya sana, nikwambie Mtanzania wa Pwanga. Jamani, haleluya! Ni siku mbaya sana. Yawezekana umekuwa na majigambo mengi sana kwamba hawa ni nini wanazungumza nini. Mimi nafahamu vitabu vyote, mimi nafahamu lugha zote, lakini nikwambie, haijalishi kufahamu vitabu vyote, haijalishi kufahamu lugha zote, ziwe ni za kichawi, ziwe sio za kichawi, tumemleta Yesu mwenye mamlaka, mwenye uweza na nguvu, ambaye habari zake ni ndio, habari zake ni hakika. Ukimkimbilia jioni ya leo, atakubadilisha, atakuweka huru, atakugeuza upya. Haleluya!
Mimi nilikuwa ni kijana ambaye hata sasa ni kijana, nilikuwa kijana ambaye napiga mabangi, mapombe, lakini nikamkimbilia huyu Mungu akanitengeneza maisha yangu. Sasa hivi namhubiri Kristo. Bado nafasi na kuachia wewe ambaye umebaki huko nyuma. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo, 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 njoo. Ili usiteswe na wachawi, ili usinigwe usiku na wachawi, ili usishiriki ndoto njozi mbaya na wachawi, ili usipate shida. Watoto wako ukiwaombea waendelee na masomo vizuri. Mume wako anakunywa pombe kupitiliza, akija nyumbani ni shida. Ili uweze kurekebisha ndoa yako iwe na amani, njoo kwa Yesu. Njoo mbele hapa ndugu yangu, na Mungu anaongea na wewe huko moyoni mwako, unasikia, unaufanya mgumu moyo wako. Narudia tena, njoo, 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 njoo. Haya, fungueni macho kwa nyuma, fungueni macho, fungueni macho. Mungu aendelee kusema na nyinyi. Sanda, mmenisikia eh? Tuko hapa wiki nzima, tuko hapa wiki nzima. Napoenda kuomba na hawa sala ya kumpokea Yesu, sala ya kuokoka. Mungu awe baba yao, Mungu awasaidie katika maisha yao. Kama kuna vifungo vimekuwa humu ndani, vitafunguka leo, leo na sasa hivi. Sasa wewe mwenye shida, magonjwa, subiri kidogo tuombee hawa sala ya toba, alafu wewe unayetaka tukuombee magonjwa yako yaondoke, utakuja nyuma ya mstari hapo. Umetuelewa? Mmenielewa? Sasa nyinyi watu wazuri wa Mungu ambaye mmesikia neno la Mungu na mmelikubali, maana mmesema hatutaki kuhukumiwa, tunakuamini wewe Yesu. Maana neno la Mungu limesema hivi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, ila anayeamini hatakuja kuhukumiwa. Mmesikia eh? Na maamuzi ambayo mmechukua leo, ndugu zangu, dada zangu hapa, ni maamuzi mazuri ambayo hamtakuja kujuta katika maisha yenu yote. Ni Maamuzi ambayo unakuwa mbali na ukahaba, mbali na umalaya, mbali na uzinzi, mbali na uwizi, mbali na uchoyo. Unakuwa unamtumikia Mungu. Hey. Mmenielewa? Sasa funikeni macho tuombe. Nyinyi hapa mbele. Funikeni macho tuombe. Mnanifuatisha maneno haya. Mmenisikia? Semeni, ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu ambapo umesema na moyo wangu ya kwamba nikikuamini sintohukumiwa, sintohukumiwa. Nisipokuamini.